Leo tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2023, uongozi wa Jeshi la Magereza umefungua mafunzo mafupi ya uandaaji wa mwongozo wa kutunza na kuteketeza nyaraka za serikali ndani ya Jeshi la Magereza. Akifungua mafunzo hayo kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza, Kaimu Kamishna wa Utawala na Rasilimali Watu, Naibu Kamishna wa Magereza Jeremia Yotam Katungu amemshukuru mkuu wa jeshi kwa kuandaa na kuendesha mafunzo hayo.
Lakini kwa dhati pia lazima nimshukuru sana mkuu wa Jeshi la Magereza Afande Mzee Ramadhani Nyamka kwa kutoa kibali cha kuandaa na kuendesha mafunzo haya, lakini pia kuandaa mwongozo wa utunzaji na uteketezaji wa nyaraka za ofisi. Angeweza kwa rasilimali ndogo ambayo itatumika kwenye uandaaji huu, angeweza kusema kwamba rasilimali hiyo itumike maeneo mengine, lakini kwa kutambua umuhimu wa jambo hili akaridhia kwamba lifanyiwe kazi ili jeshi liweze kupata huu mwongozo. Kwa hili tunamshukuru sana sana sana. Lakini pia ilikuwa awepo yeye mwenyewe. Wakati naongea naye siku ya Ijumaa, alipenda awepo, alitamani awepo aweze kusisitiza mambo kadhaa. Lakini kutokana na majukumu yaliyombana akasema hapana, ili swala tusilicheleweshe, endeleeni nalo, na nikifika kwa yale ambayo naweza nikayatolea maelekezo, wakati mwafaka ukifika nitatolea maelekezo. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa moyo wake wa kuhakikisha kwamba tunapata nyaraka hii muhimu ambayo itaongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya nyaraka na kumbukumbu za ofisi.
Aidha, DCP Katungu ameishukuru Idara ya Nyaraka na Kumbukumbu za Taifa kwa ushirikiano wanaotoa kwa Jeshi la Magereza, huku akiongeza kuwa jeshi limekuwa na changamoto ya namna ya kuteketeza nyaraka za serikali.
Nishukuru sana Idara ya Nyaraka na Kumbukumbu za Taifa. Kwa kweli tumekuwa tukishirikiana nao vizuri na kwa muda mrefu, na sote mashuhuda. Kuna nyakati tunaandaa vikao rasmi na huwa tunawaalika wanakuja kutoa mada mbalimbali. Lakini pia tuishukuru kwa kutoa kibali cha wataalamu wawili kuja kushirikiana na sisi katika mafunzo haya, lakini pia kuandaa huu mwongozo muhimu kwa uendeshaji wa shughuli za records. Tunaomba mtufikishie salamu kwa mkurugenzi, na bado tunatamani ushirikiano huu tuweze kuimarisha zaidi kwa lengo la kuleta ufanisi katika shughuli za masijara na utunzaji wa kumbukumbu.
Kutokana na mafunzo hayo, msaidizi huyu wa mkuu wa jeshi amewataka washiriki kuwa makini ili waweze kupata uelewa wa kutosha utakaowasaidia kufanya kazi kwa ufanisi.
Pengine sote tunatambua kwamba jeshi kama taasisi nyingine inahifadhi nyaraka na kumbukumbu za kiofisi, na nyaraka hizo ziko nyingi, ziko nyingi sana, lakini miongoni mwa nyaraka hizo ni majarada mbalimbali, majarada ya wazi, majarada ya siri. Tunayahifadhi na tunaendelea kuyatumia katika uendeshaji wa shughuli za ofisi. Hata hivyo, kwa muda mrefu tumekuwa na changamoto. Nadhani Mwasiti yuko hapa, tumekuwa tukikumbushana mara kwa mara. Tunayo changamoto ya namna gani tunaweza tukateketeza nyaraka ambazo zimepitwa na wakati. Na changamoto hii ni kutokana na kukosa mwongozo wa ndani ambao unatuelekeza tufuate taratibu zipi, nyaraka ipi iteketezwe, iteketezwe kwa wakati gani. Kwa hiyo wakati mwingine hizi nyaraka zimekuwa zikirundikana sehemu ambazo tunahifadhi majarada, tumezoea kuita majarada yaliyofungwa au nyaraka zilizofungwa.
Na kwa upande wa kutumia wataalamu wa masijala ndani ya jeshi ambalo ni agizo la mkuu wa jeshi, DCP Katungu amesema.
Nitaje baadhi ya maelekezo machache ambayo aliyatoa. La kwanza ilikuwa ni kuhakikisha watumishi wenye taaluma ya masijara wanatumika kikamilifu.
Na baadhi ya maeneo kulikuwa na mapungufu ya kutokuwatumia kikamilifu wataalamu wetu wa masijara, na akaelekeza kwamba tuhakikishe tunawatumia kikamilifu. Hili lilifanyiwa kazi kwa kupeleka maelekezo vituoni na maeneo mengi sasa tumeanza kuwatumia. Lakini agizo jingine alilolitoa sambamba na hilo ni kuteua afisa ambaye atakuwa kiunganishi, kwa maana ya coordinator wa shughuli za masijara. Na agizo hili alilitoa kwa sababu linaendana na kwa mujibu wa sera ya taifa ya nyaraka na kumbukumbu, the National Records and Archives Management Policy. Inaelekeza kila ofisi lazima kuwe na coordinator ambaye atakuwa anaunganisha shughuli za masijara. Lakini agizo la tatu na la msingi ambalo pengine limetukutanisha hapa ilikuwa ni kuandaa mwongozo wa utunzaji na kuteketeza kumbukumbu na nyaraka za ofisi ambazo zimepitwa na wakati. Sasa kutokana na umuhimu wa uwepo wa mwongozo huo, lakini pia na maelekezo ambayo yalitolewa na mkuu wa jeshi, jeshi limeanza mchakato wa uandaaji kwa kuwatumia wataalamu kutoka idara ya nyaraka na kumbukumbu za taifa.
Kutokana na mafunzo hayo, msaidizi huyu wa mkuu wa jeshi amewataka washiriki kuwa makini ili waweze kupata uelewa wa kutosha utakaowasaidia kufanya kazi kwa ufanisi.
Kwa hiyo niwatake kuwa makini sana katika mafunzo haya. Tufuatilie kwa karibu yale ambayo tunafundishwa na wataalamu wetu. Tuwe kini kujua tunaelekezwa nini, tunafundishwa nini, ili mwisho wa siku tuweze kupata uelewa mpana zaidi, tuweze kujifunza zaidi swala zima la nyaraka na kumbukumbu za ofisi. Lakini pia niwaagize, kwa sababu baada ya mafunzo haya kama nilivyogusia, tutaanza utaratibu wa kuandaa huu mwongozo. Tutawatumia wataalamu wetu, lakini kuna timu ambayo imeandaliwa ambayo itashirikiana kwa karibu zaidi na wataalamu wetu. Lakini pia wanaweza wakapita kwa wakuu wa division, wakuu wa vitengo, wakuu wa sehemu. Hakikisheni mnatoa ushirikiano kwa kadri utakavyohitajika ili kuweza kufanikisha matarajio haya ya mkuu wa jeshi, matarajio ya jeshi.
Naye kwa upande wake, kamishna msaidizi wa magereza Matthew Rubiro kutoka ofisi ya utawala makao makuu ya magereza, hapo awali akitoa maelezo mafupi kuhusiana na mafunzo kwa washiriki, amesema kuwa kwa muda mrefu jeshi la magereza limekuwa likihifadhi nyaraka ambazo zimekwisha muda wake na hivyo kuleta usumbufu.
Kwa muda mrefu Jeshi la Magereza limekuwa likihifadhi nyaraka mbalimbali ambazo zimekwisha muda wake wa kutumika. Kwa kuzingatia sheria ya kumbukumbu za nyaraka namba 3 ya mwaka 2002 katika kifungu namba 9 kifungu B ikisoma pamoja na sera ya usimamizi wa nyaraka za serikali ya mwaka 2011, Jeshi la Magereza limeona kuwa kuna haja ya kutekeleza matakwa ya sera hiyo, ikiwa ni pamoja na mchakato wa kujiunga na katika utunzaji wa kumbukumbu kwa njia ya electronics au e-office. Kwa kuzingatia umuhimu wa zoezi hilo na mchakato mzima wa uandaji wa mwongozo, Mkuu wa Jeshi ameona ni vyema kuwa na mafunzo mafupi ya namna ya uandaji wa mwongozo huo kwa kuwa vitengo, kwa kuwa sehemu na maafisa mbalimbali na askari ambao tumekutana wote sehemu hii, ili kutambua ni nyaraka gani zinapaswa kutunzwa au kutekelezwa kwa kipindi husika.
Wawezeshaji katika mafunzo hayo walikuwa ni ndugu Norbert Silile na Bi Mariam Ayub Athman kutoka idara ya nyaraka na kumbukumbu za taifa. Mada kuu iliyowasilishwa ilikuwa ni Records Retention and Disposal Schedules, mwongozo wa kutunza na kuteketeza kumbukumbu.
Kilichotukutanisha hapa ni kupeana uelewa wa namna ya kuandaa huu mwongozo wa kutunza na kuteketeza kumbukumbu. Mwongozo ambao kimsingi ni kati ya miongozo muhimu sana kwenye taasisi za serikali, ukizingatia kwamba hakuna taasisi ya serikali ambayo inafanya kazi bila kuwa na records. Lakini sio records zote ambazo zinazalishwa na kutumika kwenye taasisi zetu hizi za serikali zinafaa kutunzwa.
Kwa maana ya muda wote. Ziko records ambazo kutokana na umuhimu wake zinapaswa kutunza kwa maisha yake yote, tunasema zile ni permanent. Lakini ziko records ambazo kutokana na matumizi yake zinapaswa kuishi tu kwa muda mfupi baada ya kuzalishwa na kutumika. Baada ya hapo hatima yake ni kuteketezwa. Kwa hiyo huu mwongozo ni muhimu sana. Huu mwongozo ni muhimu sana. Kwa hiyo kazi nitakayoifanya hapa mimi ni kupita katika hii mada na kuona huu mwongozo ni nini, umuhimu wake ni nini, kwa nini tuwe nao sisi kama jeshi la magereza, lakini mwisho wa siku kuona hatua zile za utekelezaji, amini za mchakato ule wa uandaaji wa huu mwongozo mpaka ile hatua ya mwisho kabisa ambapo mwongozo unakwenda kupitishwa na waziri mwenye dhamana, sababu kisheria na kikanuni tunataka huu mwongozo mwisho kabisa upitishwe na waziri mwenye dhamana ya kumbukumbu na nyaraka kwenye serikali, ambaye kwa sasa ni waziri wa Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora.
Akitoa neno la shukrani baada ya mafunzo hayo, kaimu kamishna wa huduma za urekebu, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Salum Hussein Omar amesema jeshi litapiga hatua kubwa sana kutokana na maarifa yaliyotolewa.
Jambo hili ni muhimu, utunzaji wa nyaraka. Nadhani umetoa na mfano kwamba wenzetu kwa wazungu huku ndio utunzaji wa nyaraka ndio unawezesha hata pale walipo. Sasa bila kuwa na nyaraka unaweza ukajikuta hizo umeingia kwenye migogoro, nataka upate reference ya kitu fulani huwezi kukipata. Lakini kwa mwenendo huu ambao tunataka kuingia kwenye platform hii, nadhani tutapiga hatua kubwa sana.
Baada ya mafunzo hayo, PHQ Habari imepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya washiriki ambao walikuwa na haya ya kunena.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Magereza Fumbuka Ikobela Buharwe, ni mkuu wa sehemu ya sheria na usalama jeshini. Retention of documents and disposal yatalisaidia sana jeshi kwa sababu tumeona faida ya kuretain document na kuziteketeza, kwamba kuna muda uliopangwa kisheria, hivyo muda huo ukitimia ni lazima zile dokumenti ziteketezwe ili kupisha nafasi ya dokumenti nyingine. Kwa hiyo hii itatusaidia badala ya kuhifadhi dokumenti nyingi kwenye majengo ambayo majengo yangetumika kwenye shughuli zingine, itatusaidia kupisha hiyo nafasi. Lakini pia kuna nyaraka zingine ambazo hazipashwi kuteketezwa, zinatakiwa zibaki milele kutokana na umuhimu wa nyaraka hizo. Hivyo tunayo faida kubwa sana kwamba kuanzia sasa itakapokamilika huu mwongozo tunakuwa kuwa na nafasi kubwa. Lakini pia imeonyesha kwamba uhifadhi wa document inahitaji kile chumba kinachohifadhi document kiwe safi. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu nyaraka zitabaki chache zinazotakiwa zihifadhiwe, ina maana hali ya usafi ya hayo majengo itakuwa ya hali ya juu sana.
Majina naitwa SSP Rajabu Chitope, ni afisa wa makao makuu kitengo cha intelijensia na operesheni. Kwa siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 9 2023. Kwanza tunamshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Afande Ramadhani Nyamka kwa kukubali kuendesha mafunzo ya namna utekelezaji wa nyaraka za serikali. Mafunzo haya kwa maafisa wa jeshi ni muhimu hasa kwa watunza kumbukumbu, kwani yanasaidia katika kupunguza mrundikano wa nyaraka ambazo sio za lazima katika ofisi zetu za umma, na pia kubaki na kumbukumbu ambazo ni za muda mrefu zitakazowezesha kusaidia upatikanaji wa aidha reference za matukio ya nyuma kwa maana ya matukio yaliyopita na hasa zile zenye mwelekeo au hitajio la kisheria.
Kuendeshwa kwa mafunzo haya mafupi Ni mwendelezo wa uongozi wa Jeshi la Magereza chini ya Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kwamba watendaji ndani ya taasisi waongezewe maarifa ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi kwa kufuata miongozo, taratibu, kanuni na sheria. Nikiripoti kutoka katika ukumbi mdogo wa Kamishna Jenerali wa Magereza, makao makuu eneo la Msalato jijini Dodoma, ni Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza
katika